Muhimu sana kwangu. Nimezidi kujidhihirishia namna gani tunaweza kuwaondolea kero baadhi ya watu. Kwa nini nasema leo ni siku muhimu kwangu? Wakati na tafakari kwa kina, ni namna gani mtu ambaye amegundulika kuwa ni positive, kwa maana amegundulika na mistari miwili, anawezaje akawa na mstari mmoja? Lakini kelele zilikuwa nyingi sana, tena zinaopigwa na wataalamu wakubwa sana, kuwa ni swala haliwezekani. Lakini hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Lakini kuna maswali nilikuwa najiziwia kuyasema kutokana na ninavyoulizwa. Ikafikia sehemu inalazimika niyaseme maswali hayo. Kuna watu wameniuliza, wanasema T.R.Msigwa, kipimo kinachostahiki kusema mtu huyu ni positive na akawa negative ni kipimo fulani. Nikawambia fine, vizuri. Swali langu wa Tanzania, kwa sababu niko ndani ya Tanzania, nimetembea Afrika, lakini nazungumzia leo katika taifa ambalo mimi naishi. Ni kweli wanaokwenda kupima kwenye hospitali au maabara za Tanzania, ni kweli wanapimwa kwenye mashine kubwa zaidi? Jibu ni rahisi tu. Watu wote wanaokwenda kupima wanapima kwenye kipimo cha kawaida sana, na wanaanzishiwa kutumia dawa, wanaanzishiwa dawa kutokana na majibu yanayopatikana katika kipimo chake. Kipimo hicho wenyewe wanaona Ungold ndio kipimo kinachomfanya mtu aanze taratibu ya kula dawa. Swali langu lilikuwa hivi: anapokwenda mtu na mkewe au mtu na rafiki yake au mtu kaamua binafsi kwenda kupima afya, akigundulika na mistari miwili, anahukumiwa kuanza dawa au anaamrishwa au anaelekezwa kuanza dawa. Swali langu, anayekwenda kupima akagundulika na mstari mmoja, kwa maana ni negative, je, anakwenda kutizama, mnamtizama kwenye kipimo kikubwa? Swali hili halikujibika. Halikujibika. Lakini nikauliza watu ambao wanapewa kila kitu, kila kitu. Tokea mwanze tafiti yenu hadi leo, ni dawa gani Watanzania wamepata kutoka kwenu? Na wenzetu mnaonesha mmesoma kuliko watu wengine, ni dawa ipi? Halikujibika. Hatukufikiri kwa kukurupuka, hapana. Tuliona njia pekee ya kuleta furaha kwa waliokosa furaha ni moja tu, kumhakikishia yeye ana mstari mmoja badala ya mistari miwili. Ndio njia pekee inaweza kuleta furaha kwa mtu aliyokosa furaha. Hakuna kitu kibaya kama neno positive au mistari miwili. Ni kitu kibaya sana. Inaweza ikakufanya ukose amani ndani ya nafsi yako. Inaweza ikakufanya kuwa kuna migogoro ndani ya familia yako. Unaweza ukawa huna amani pale unaposikia mwenye tatizo kama lako amefariki, au unasikia changamoto inomkuta mtu kama mwenye tatizo kama lako. Kwa hiyo neno positive si neno rahisi hivyo kama mtu anafikiria. Na T.R.Msigwa hakukurupuka kulizungumza. Kama leo nitapandisha kesho YouTube, nimepandisha vipimo vingi leo, lakini kesho Mungu akipenda nitapandisha. Nimefarijika sana. Rafiki yangu Mtu wangu wa karibu sana, mdau wa 4A9, amenitumia kipimo baada ya kutengeneza dawa inayokwenda kuondoa mafuta kwenye damu. Ni negative nzuri nzuri sana. Rafiki yangu anakaa katika mkoa wa Dodoma. Nimefarijika sana, nimefurahi sana. Aliibeba 4A9, aliipigania 4A9, alikuwa ni msaada mkubwa 4A9. Nilisema itakuwa haina maana wengine wote kupona, wewe usipone, kwa sababu mchango wako, jitihada zako, ushauri wako kwa T.R.Msigwa ni muhimu sana, na umejitolea pasipo kusita. Leo na furaha kanitumia kipimo ambacho nitakipandisha kesho YouTube, kinaonesha namna gani alivyokuwa negative safi safi sana. Na kipimo hicho nitawatumia wale ambao walikuwa na mashaka wanaendelea kuwa na mashaka kwa sababu ya mtazamo wa barabara nyingine, waone ni namna gani tunaweza kuleta mapinduzi katika mtazamo mwingine wenye tija kubwa sana kwa faida ya taifa letu na faida ya Waafrika kwa ujumla. Ninajua kwa umakini kabisa niko sehemu sio rafiki sana, lakini najua pasipo shaka yoyote ile ninaleta tija nzuri sana kwa watu wengi. Dua zao Mungu atazipokea. Furaha ya rafiki yangu leo Dodoma ni furaha kubwa sana kutokana na changamoto ya tatizo hili lililokuwa linamsumbua. Sala yake, furaha yake, unadhani Mungu hatoipokea? Unadhani wanyonge wenye changamoto ya maisha hawatofurahi kwa kupata mafanikio hayo? Inawezekana kabisa kuwa tuko salama, tutaendelea kuwa salama kwa sababu walio wengi kila siku wanatuombea kwa moyo safi baada ya kupata furaha waliokuwa wameikosa kwa muda mrefu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nimeshangazwa sana na watu wasiokuwa na tabia ya uzalendo. Anakiri kabisa mtu mwenye changamoto ya maradhi kutokana na kutumia dawa. Nikatoa mfano mama mmoja ambaye mwili wake umevimba, hawezi kutembea, hana hamu ya kula hana hamu ya kula, yani ana mazingira magumu mno kutokana na kula dawa za kitaalamu. Ana mazingira magumu mno, anatembea kama mtu amesetiwa hivi, yani anajiburuza kutokana na mwili kuwa mzito kutokana na kula karanga. Wiki moja tuliomtizama, 90% amepata mafanikio makubwa sana. Anasema kwa hakika dawa hii ingepitishwa hospitali ikasaidia wale wengi. Swali langu nilimuuliza, ambaye si ningependa kumtaja jina, ambao tulikuwa na kikao naye muda mrefu sana leo, kwa nini dawa hizi ambazo wenzetu mnasema ni za kitaalamu zina madhara makubwa kwenye mwili wa mwanadamu? Kwa nini dawa ambayo mmeitambua haina madhara makubwa yenye kuleta tija na ufanisi mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu bado mnang'ang'ania utaratibu ambao hauna tija kwenye maisha ya watu kwa sababu tu hii ni dawa ya kitaalamu? Hoja huvunjwa na hoja. Ni ngumu sana, wameshindwa kutekeleza kile ambacho niliamini wanaweza kukitekeleza au kukieleza kwa ufanisi, lakini imeshindikana na hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika. Nina furaha Kubwa sana leo, ndio maana sintozungumza sana kutokana na furaha niliyokuwa nayo. Ninaamini, nimalize mazungumzo yangu machache haya, ninaamini kwa uwezo wa Mungu, kutokana na maombi wanaofanya watu na changamoto zinawakuta watu, kwa uwezo wa Mungu nitapata mafanikio makubwa sana. Na mafanikio sio pesa au magari au manyumba, hapana. Mafanikio ninayoyataka mimi ni moja tu, kuona raia wenzangu afya zao zikiimarika. Nikiona wakina dada waliokosa kuolewa kwa sababu ya mistari miwili wanakwenda wanapata mstari mmoja, wanaolewa, maisha yanaendelea. Migogoro ndani ya familia kwa sababu tu kuna mistari miwili inaondoka na maisha yanaendelea. Haya ndiyo matumaini ninayofurahi kuyaona ndani ya sura yangu katika safari ya maisha yangu. Kila kukicha namba inaongezeka. Kila kukicha namba inaongezeka. Ni kwa sababu tumeweza kupandisha ushuhuda, sio story. Tumepandisha uhalisia, sio porojo. Na wala alisemea mwanasiasa mmoja ni santuri tu. Huu ni ushuhuda wa maana, haitokuwa santuri hata kidogo. Nimalize kwa kuwasihi watu waliofikia negative au 99% ya negative waache kujenga mawasiliano ya mke na mume, yani kuwa na mawasiliano ya mke na mume kwa kipindi cha miezi 3. Wajiziwie kwa kipindi cha miezi 3. Ndio njia pekee inayoweza kuwafanya wafurahi na waendelee kufurahia maisha katika safari ya maisha yao, maisha bora katika safari ya maisha yao. Nirudie tena kusema leo nina furaha kubwa sana kuona mdau wa 4A9 akifurahia kwa kunitumia kipimo ambacho amekuwa akipima kwa muda mrefu kutokana na damu yake kuwa na mafuta mengi. Lakini tulipambana, hakuchoka. Akitoka Dodoma akija Dar es Salaam, akitoka Dodoma akija Dar es Salaam. Tunajaribu kuona tuweke kitu gani, tuweke kitu gani tuweze kufikia katika lengo, na hatimaye tumefanikiwa. Tumefanikiwa. Kapima mwenyewe, nafungua simu yangu nakuta video inaonyesha mafanikio makubwa aliyoyapata. Tena nitawapa wale waliosoma kuliko wengine waone kuwa tunaweza na hatubahatishi katika swala hilo. Kesho Mungu akipenda nitawatumia wakubwa hicho ili waweze kuona ni kitu gani kinaendelea na kinafanyika. Mungu ibariki Afrika. TR.